Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii of course ni update nyingine tena ambayo ni kwa mfululizo sasa hivi, huu ni mwezi wa tatu. Nadhani sio update ngeni sana kwako. Obviously utakuwa umeshawahi kunisikia kama ni mtu wa karibu sana na channel yetu hapa ya Trend TV, basi lazima utakuwa umeshanisikia nikiwa nazungumzia swala hili mara mbili. Umeona? Ili swala nitakuwa nimeshalizungumzia mara mbili. Hii ni mara ya tatu, na of course tumefanya hivyo kwa sababu hii ni mara ya tatu mfululizo Harmonize anaingia katika listi hii kubwa hapa Afrika kwenye upande wa Spotify. Tulishazungumza miezi miwili iliyopita, ndio maana nikakwambia kwamba tumezungumza mara mbili, kwa sababu mara ya kwanza kabisa ngoma ya Harmonize kuingia katika hii listi tulizungumza, and then the next month, yani mwezi uliofuata tena ikaingia tena hii ngoma tukaizungumzia, and then sasa hivi tena tunaizungumzia tena kwa mara ya tatu kwa sababu kuna mabadiliko yametokea kuhusiana na mafanikio ya wimbo huu hapa wa Harmonize ambao unakwenda kwa jina la Single Again. Ndio maana nimekuambia kwamba haina ubishi. Haina ubishi kwamba Harmonize bwana ndiye msanii ambaye ametoa hit kwa mwaka huu hapa 2023. Yani kwa mwaka 2023 msanii ambaye ametoa mega hit, yani bonge moja la hit ni Harmonize, kwa sababu ngoma yake ya Single Again bwana imekuwa ni hit song kwa muda mrefu sana tokea ilivyotoka Februari mpaka leo hii. Ukiachana na remix, tunazungumzia the original Single Again song ya Harmonize, wimbo ambao amesimama peke yake, hajafanya collab na mtu yoyote, wimbo ambao ameimba kwa Kiingereza mwanzo mpaka mwisho na umefanya vizuri ndani na nje ya nchi. Wimbo ambao Harmonize anaweza kwenda kuperform popote pale, hata kama mkoani, na watu hata kama hawajasoma na hawajui lugha ya Kiingereza wanaweza kuimba wimbo huu wa Kiingereza mwanzo mpaka mwisho. Hapa nazungumzia Single Again track ya Harmonize ambayo imetoka Februari. Ni kwamba mpaka sasa hivi huu ni mwezi Oktoba, mwezi wa 10. Tokea mwezi wa pili mpaka mwezi wa 10 ngoma ina trend kwa muda wa miezi 8. Tanzania imetoka jana, bado ngoma inazidi kufanya vizuri. Ni kwamba imeingia tena katika listi ya top 20 viral hits Africa ya Spotify. Huko Spotify wana hii tendency ya kutoa viral hits African top 20, yani ngoma 20 bora ambazo zimeenda viral Afrika nzima. Umeona bwana. Sasa katika hii listi bwana, ngoma ya Single Again ilivunja rekodi kuingia humu, yani ndo ngoma pekee hapa Tanzania au Afrika Mashariki kuingia katika listi hiyo. Ngoma ya Harmonize. Katika hii listi kiukweli Diamond hajawahi kuingiza ngoma humu hata moja wala Alikiba, lakini Harmonize ndio msanii pekee ambaye amewahi kuingiza ngoma yake katika hii listi ya ngoma 20 ambazo zimeenda viral kwa upande wa Spotify. Na sababu ni kwamba Watanzania wengi sana, wasanii wengi sana wa Tanzania, ngoma za Diamond hazijaingia humu au msanii yoyote wa Tanzania hawajawahi kuingiza ngoma humu kwa muda mrefu. Ni kutokana na kwamba Spotify ni mtandao ambao unatumika zaidi worldwide, sio Tanzania, yani sio kibongo bongo, yani hawajabezi kibongo bongo. Bongo hapa bwana, kwenye upande wa streaming platform ya music bwana, hapa wabongo hapa wanatumia sana Audiomack na Boomplay, lakini sio, hawatumii sana Spotify. Lakini Harmonize ngoma yake ya Single Again bwana imetrend worldwide, kimataifa, ndio maana amepata streams nyingi na ngoma yake ndio maana imeenda viral kwenye upande wa Spotify, na ndio maana imeingia mpaka katika listi ya ngoma 20 bora ambazo zimeenda viral kutoka Afrika. Umeona bwana, Single Again imeingia hapo kutokana na kwamba ngoma hii inasikilizwa zaidi nje. Umeelewa? Nadhani mpaka hapo utakuwa umepata picha. Sasa kwa miezi miwili iliyopita ndo ngoma hii iliingia kwa mara ya kwanza katika hii listi na ilikamata namba 9 kama sikosei, lakini kwa mwezi uliopita, mwezi huu hapa uliopita hapa, mwezi wa huu ulikuwa ni mwezi Agasti kama sikosei, kuanzia Agasti ngoma hii ilikamata namba 11. Ilianzia namba 9, mwezi uliofuata ikashuka ikaenda mpaka namba 11, lakini mwezi huu hapa wa 10 imepanda tena imekamata namba 10. Umeona bwana? Ngoma ya Harmonize Konde Boy bwana imekamata namba 10 katika top 20 viral hits Africa kwa upande wa Spotify. Sasa ngoja nikupe countdown list ya ngoma ambazo zimeingia katika nafasi hizi 20 ngoma bora sasa hivi ambazo zimeenda viral huko Spotify kwa upande wa Afrika ni ngoma inaitwa ya Libianca na Ayra Starr pamoja na Omah Lay inaitwa People. Kuna Reason ya Omah Lay imekamata namba 19. People imekamata namba 20, namba 19 ni Reason ya Omah Lay. Kuna ngoma inaitwa 40 Toy ya Element, hii imekamata namba 17. Namba 18. Namba 17 inaitwa Rodents, hii ni ya Crystal.
Alafu kuna City Boys, hii ni ngoma ya Burna Boy imekamata namba 16. Haya, namba 15 ni ngoma ya Rezman inaitwa Badadan. Alafu namba 14 ni ngoma inaitwa Strangers ya Kenya Grace. Alafu Chamu ya Rema imekamata namba 13. Alafu namba 12 ni ngoma ya inaitwa Believe Me ya Johnny Drille, na namba 11 ni ngoma inaitwa Like Ice Spice ya Black Naze. Umeona bwana, hiyo ni ngoma namba 11. Ngoja sasa nianze namba 1 sasa, maana hizi ngoma ziko 20. Nimeanza namba 20 mpaka namba 11. Sasa naanza namba 1 mpaka namba 10. Haya, kwenye namba 1 ni ngoma inaitwa Ngozi ya Ayra Starr. Alafu kuna Terminator ya King Promise imekamata namba 2. Namba 3 ni Lonely at the Top ya Asake. Namba 4 ni Godsin ya Oliver the Boy. Namba 5 ni Phil ya Davido. Namba 6 ni Butter My Bread ya Jay-Z Rhino. Na namba 7 ni Asiwaju ya Ruger. Namba 8 ni Ole ya Greedy Madi. Alafu namba 9 ni Kavalugu ya Tebza the DJ. Alafu namba 10 ni Single Again ya Harmonize. So Harmonize ameingia kwenye hii top 20 viral hits Africa kwa upande wa Spotify, amekamata namba 10 kwa mara nyingine tena kwa mwezi wa tatu mfululizo. So hiki ni kitu kizuri kweli kweli, na inaonyesha kwamba hii ngoma bwana haichuji. Hili balaa. Hii ngoma haichuji. Na katika hii page hii wameposti Spotify wenyewe, Spotify Africa wameposti katika ukurasa wao wa Instagram, na ukipita katika ukurasa huo wa Instagram bwana, ukipita mule katika comment, basi moja kwa moja utakutana na comment za Watanzania wengi sana. Yaani hii page Watanzania wameanza kuifollow tokea Harmonize alivyokuwa anatikisa katika upande huo wa Spotify huko. Kwa hiyo wabongo nao pia wamemfollow sana, na hapa ukipita tu katika hii page utakutana na comment nyingi sana. Kuna comment hapa ya Konde Gang wameandika kwamba Got Harmonize, thank you Spotify Africa. Sam Chopole amekuja ameandika kwamba Single Again Harmonize locked in. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Single Again Harmonize the bag. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana ila msisahau album yetu itaanza na streams milioni 35 ikitoka tu huko Boomplay. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment. Yaani hapa comment za wabongo ni nyingi kiukweli. Okay, kwa mtu amesema kwamba Harmonize the great of all time. Kwa mtu mwingine anasema bwana Single Again by Harmonize ni fire. Kwa mtu mwingine ameandika kwamba Konde Gang FC it's fire. Kwa mtu mwingine anasema bwana hello Spotify please heavenly. Okay, sijui hapa alikuwa anamzungumza huyu ni mtu mwingine. Kwa mtu mwingine bwana hashtag single again afa kamtag hapo Harmonize. So comment za Watanzania na watu ambao wameikubali Single Again ni nyingi sana katika hii page ya Spotify. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hili swala? Unazungumziaje achievement hiyo ya Harmonize? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.